Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Baada ya kuangalia watu mashuhuri katika Biblia, hebu naomba leo tuanze kutazama dhambi, tuanze kuiangalia dhambi, tuanze kuitazama dhambi. Na hii dhambi tutaangalia ilianza yani asili ya dhambi. Tutaangalia mambo matatu. Tutaangalia dhambi ni nini kwanza, halafu ilianza wapi, halafu kuna aina ngapi za dhambi na jinsi na madhara yake, halafu na jinsi ya kuiepuka dhambi na faida ya kuepuka hiyo dhambi yenyewe. Tutatazama mambo manne. Tutatazama dhambi ni nini, ilianza wapi, halafu aina ya dhambi ziko ngapi, yani dhambi na madhara yake. Halafu jambo la mwisho tutatazama jinsi ya kuepuka dhambi, jinsi ya kuepuka dhambi. Labda neno la Mungu litakalotuongoza ni Mathayo 12 kuanzia mstari wa 32. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 31 na wa 32. Panasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Na naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Narudia, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika kabisa, hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ule ujao. Hivyo hicho kifungu ndicho kitakachotuongoza katika mtiririko wetu wa kutazama dhambi. Kama nilivyokuambia kwamba dhambi tutaangalia mambo manne. Tutaangalia dhambi ni nini, asili ya dhambi, yani dhambi ilikotoka. Halafu tutatazama aina ya dhambi na madhara yake, aina ya dhambi na madhara yake, na kule mwishoni tutatazama jinsi ya kuiepuka dhambi. Na ujue kwamba dhambi ndiyo inayowatafuna watu, ndiyo inayoutafuna ulimwengu. Dhambi ndiyo inayoharibu familia, dhambi ndiyo inayoharibu taasisi, dhambi ndiyo inaharibu makampuni, dhambi inaharibu urafiki, dhambi imeharibu biashara za watu, dhambi imeharibu mahusiano ya watu. Dhambi sio kitu chema, dhambi ni jambo baya kabisa, ina harufu mbaya kabisa. Dhambi sio ya kuikaribisha wala kuikaribia. Dhambi ni hatari, haistahili kabisa. Hivyo jiandae, tutakapokutana basi tuanze kuidadavua hii dhambi, tuone hii dhambi ni nini na ilianzaje na sababu zake zilikuwa nini hata ikaanza. Basi halafu tutatazama pia aina ya dhambi na madhara yake, na kama nilivyokuambia kule mwishoni tutaona jinsi ya kujiepusha na dhambi na faida yake. Mungu wa mbinguni akubariki, nikutakie kila la heri. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutazama kipengele cha kwanza, lakini kwa leo nimekupa huo muhtasari. Naomba ujiandae, ni somo muhimu kwako, litakubariki, litakusogeza hatua nyingine ya maisha yako ya kiroho. Na ukijua basi umejua, Na hautacheza na dhambi. Ukicheza nayo, lakini wakati huo huo unajua basi yakikupata yakukupata, tusilaumiane, lakini kazi yangu ni kukwambia, kazi yangu ni kukwambia. Mungu wa mbinguni akubarikie. Tukutane wakati mwingine. Jiandae sana katika somo hili muhimu nalo kama masomo yaliyotangulia, na Mungu wa mbinguni awe pamoja.